Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo ameweza kutupa matokeo haya ya mechi mbili mfululizo, kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini haikuwa kazi rahisi, kwa kazi ngumu, tumepambana sana. Niushukuru uongozi wa Pamba, nishukuru pia mkuu wa mkoa kutokana na support yake kubwa anayotupa kuhakikisha kwamba Pamba inakuwa salama. Kwa kweli tunashukuru sana. Lakini kikubwa ni kwamba kama ulivyosema tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha kwamba Pamba mchezo unakuja tena tupate matokeo mazuri, alama tatu, tusogee juu tena. Hakuna kingine.
Mwalimu, wanasema mwendelezo ndio kila kitu kwa Pamba Jiji. Umejipanga vipi kocha kuhakikisha una maintain hii pressure ambayo ipo kwa sasa ya hali ya ushindi kuendelea kwa Pamba Jiji?
Pressure ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunapata matokeo mazuri kwa sababu bado hatujawa salama, pointi 18. Nadhani tumepiga hatua sasa kwa sababu nadhani kuna timu za pointi 19, 20, 21 ambazo ziko juu yetu. Kwa hiyo sasa tumewakaribia tayari. Kwa hiyo nadhani kuhakikisha kwamba kikubwa ni kwamba nilikwambia ni kuondoa pressure kwa wananchi wetu pia ambao wanatusupport kwa hali na mali. Kuhakikisha kwamba tunashinda game, tuondoke kwenye pressure ya kushuka daraja.
Na pengine baadhi ya wadau wa mchezo wanasema usajili uliofanywa katika dirisha dogo ndio umekuwa chagizo kubwa sana la kuendelea kupata ushindi.
Ya, ni kweli leo ukiangalia kwenye mazoezi, angalia kuna wachezaji karibu wanne hapa wako kwenye training, wako majeruhi. Na ni kitu ambacho nimekikuta mwaka jana kipo. Raundi ya kwanza nimekuta kipo kwa sababu unakuta nafasi moja unakuta hakuna mwingine mbadala. Kwa sababu kwa hakuna mbadala inakuwa timu kazi sana ngumu kufanya kazi namna hiyo. Lakini sasa hivi tunafarijika kwa sababu wenyewe unaona wachezaji ambao hawapo hapa, lakini bado kila nafasi ina watu wawili, watatu. Sasa kwa hiyo tunafarijika sana kwa sababu dirisha dogo nadhani imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Pia ni ushukuru na uongozi pia wamekubaliana na jinsi ambavyo tumeweza kukaa na kuongea, wakatusupport, wakakubali benchi ya ufundi ambayo tumewapendekeza wachezaji wetu, tumependekeza majina yetu. Mwisho siku nadhani ndio matokeo ndio hayo naona.
Kocha, nikikuuliza kiufundi hasa nini ambacho bado unaona hakijashika hatamu kwenye kikosi chako cha Pamba Jiji, kwa sababu wewe ndiye ambaye unatumia muda mwingi sana kuona hawa wachezaji?
Kwa kwenye upande wa defending kuna makosa madogo madogo ambayo najitahidi kiasi kugombana nao vijana kuhakikisha kwamba wasiarudie makosa, especially kwenye mambo ya kwenye flanks pembeni huko. Lakini kwenye kikubwa sasa hivi ninachokazania sana na kwa sana kwenye mambo ya finishing. Finishing ni kitu ambacho nadhani duniani kote wanapiga kelele. Score goal sio kitu rahisi. Nadhani timu yetu tumekuwa tukitengeneza nafasi tatu nne, ambazo zinapata goli moja, tunamshukuru Mungu, lakini bado nafasi tutakuwa tunashindwa kuzitumia sana vizuri.
Na ahadi yako pengine kwa mashabiki na wadau wa soka katika mkoa wa Mwanza ni upi hasa kuelekea katika hii raundi ya mwisho kwa maana ya Dar es Salaam ya ligi NBC?
Kikubwa kama ulivyosema hapo awali kwamba tuhakikishe kwamba Pamba haishuki daraja. Hicho ndio kitu kikubwa sana. Mengine yatafuata baadaye.